Habari za leo, karibu tena katika chaneli yetu ya JWS Herbal Clinic. Naitwa Dr. Jimmy na leo tutakwambia kwamba homoni za mwanamke zikichanganyikana mwili wako unakushtua kwa njia zipi. Kwa hiyo hizi ndo dalili, ukizipata basi jua homoni zako zimeweza kubadilika. Mwanamke ana homoni sita, ana follicle stimulating hormone, ana progesterone, ana estrogen, ana prolactin ambayo ni homoni ya maziwa moja kwa moja, lakini ana homoni ya testosterone. Hizo ni homoni ambazo mwanamke anakuwa nazo, na kila homoni na kazi yake kama ambavyo nimeshaelezea kwenye video ambayo imepita. Sasa ikitokea hizo homoni zimechanganyikana, ikitokea hizo homoni zimebadilika, basi huwa zinasababisha dalili zifuatazo. Mwili wako unapata mabadiliko haya. Wengi sana huwa wanazipuuzia, lakini kwamba mwili wako unakupigia kelele moja kwa moja. Dalili namba moja ambayo utaipata ni hedhi yako kubadilika. Hedhi kubadilika, itabadilika vipi? Hedhi inaweza ikaja mapema, inaweza ikachelewa, inaweza ikaja ya mabonge, inaweza ikaja nzito sana, inaweza ikaja na utelezi, au inaweza ikaja na harufu mbaya. Hizi ni dalili namba moja ambayo inamaanisha kwamba homoni zako zimebadilika au una homoni imbalance. Lakini namba mbili tunasema uchovu mkali bila sababu. Unaweza kukuta umelala vizuri, lakini ulipoamka asubuhi unakuta umechoka choka, yani upo restless kabisa kama uelewi, na yani bila sababu maalum, hujafanya kazi ngumu, ulikuwepo tu. Sasa hii pia inadhihirisha kwamba moja kwa moja homoni zako zinakupigia kelele kwamba kuna mabadiliko na wewe umeshindwa kuzisikiliza. Lakini pia tunasema maumivu ya matiti na tumbo, Homoni zikibadilisha, chuchu zako zinakuwa zinauma, zinakuwa laini, zinakuwa nzito, lakini pia zinakuwa ni chungu. Ni moja ya changamoto kubwa ambayo wanawake wengi wamekuwa wakipitia. Mara nyingi ikitokea utakuta homoni zako zinakuwa zinakupigia kelele. Chuchu kuuma sana, kutoa maji, chuchu kutoa, tunasema chuchu kutoa maji, chuchu kutoa maziwa, ili hali wewe sio mjamzito wala haunyonyeshi. Hiyo ni dalili nyingine. Pole, ni dalili nyingine inayoonyesha kwamba una changamoto ya homoni imbalance. Kusikia joto ghafla, pengine unahisi joto lako linapanda ghafla, lakini pia unakuta hiyo sehemu uliyopo ni sehemu ni ya baridi tu, ni sehemu ya baridi wala hamna joto, lakini unakuta joto lako linapanda ghafla, na wengi wao wanajiuliza kwamba maybe hiyo changamoto ni nini? Ndugu yangu, hiyo ni changamoto ya homoni imbalance. Hormone imbalance, homoni zako zinavurugika. Lakini pia tunasema ngozi kubadilika, ngozi kubadilika, ngozi inakuwa na chunusi, ngozi inakuwa na mabaka, ngozi inakauka, lakini pia na mafuta kupita kiasi. Ni moja ya changamoto kubwa ambayo wanawake wengi wamekuwa wakipata. Ndio maana nimekuwa nikwambieni, ukipata changamoto ya ngozi usikimbilie kutafuta krimu, usikimbilie kutafuta sabuni na lotion nyingine nyingine, mafuta tofauti tofauti, bila kujua kwamba hiyo inaweza ikasababishwa na hormone imbalance. Kwa hiyo bila kutibu hormone imbalance huwezi kukaa sawa. Ndio maana wengi wamekuwa wakituuliza, mbona nina chunusi nyingi, nimetumia krimu zote, nimetumia sabuni na mafuta yote, sijakaa sawa. Hujakaa sawa kwa nini? Kwa sababu bado hujaelewa chanzo cha tatizo. Wewe umetibu matokeo, yani chunusi ni matokeo, lakini chanzo cha tatizo bado unakuwa hujaweza kukiangalia. Lakini pia tunasema kupungua na kuongezeka uzito ghafla bila sababu. Ndio maana wengine wakuta wale wanaobarai kukuta akifutuka ghafla utasikia ni vidonge, ni vidonge, kwa sababu vidonge vinabadilisha homoni, vinavuruga homoni. Lakini pia mwingine akipungua, wengine wanaongezeka, wengine wanapungua, ni kulingana na mwili ulivyo, mwili wa muhusika ulivyo, mwili wa husika ambayo uko vizuri kuweza kuendana na yale mazingira. Lakini mabadiliko ya hisia, unakuta kukasirika, huzuni, stress, wasiwasi, na pengine unakuta hamu ya tendo la ndoa inakosa. Ndio maana wengi tumekuwa tukiwaambieni, ukiona hamu ya tendo la ndoa imepungua, ndugu yangu, basi inaweza ikawa ni changamoto ya homoni imbalance. Unachotakiwa kufanya ni kuhakikisha unatafuta suluhisho, na suluhisho lipo na suluhisho linapatikana kama utafuata miongozo ambayo tutakuwa tumeitoa. Lakini pia tunasema kichefuchefu, kizunguzungu na kuumwa kichwa na pengine nywele kunyonyoka kwa baadhi ya wanawake, basi hiyo ukipata hiyo pia ni dalili mojawapo ya hormone imbalance. Kwa hiyo haina haja ya kuhangaika sana, haina haja ya kuzunguka sana, jua kwamba homoni zako Zimeweza kuvurugika. Lakini pia pengine kuwa na nywele, mwanamke anaota nywele kifuani na tumboni na pengine humu kwenye mikono, na wengine wakuta ni usoni. Hiyo ni dalili nyingine ya hormone imbalance. Ikiwezekana na ndevu kabisa, hiyo jua kwamba homoni zake zimeweza kuvurugika. Kwa hiyo ndugu yangu, ikitokea zile homoni sita zimetokea changamoto yoyote, basi zitakuletea hizo dalili. Tuambie hapo chini, je, wewe una dalili ipi inayokusumbua? Kama ni mara ya kwanza kufuatia chaneli yetu, basi usahau kusubscribe na comment ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata dondoo za kiafya tunazozituma kila siku. Karibu na Mungu akubariki.